Sasa ikiwa Simba wameweza kumpokea Chama, kwa nini sisi tusimpokee Aziz Ki? Maana Chama huyo kajitutumua we mpaka Simba kaifikisha hapa ilipofika. Kwa hiyo na mimi nina imani Stephane Aziz Ki muda wake sasa wa kuanza kuja kuwafundisha kazi makipa kwa yale mashuti yake. Mimi binafsi na kwa niaba ya wanachama na mashabiki wote wa Yanga, ukimuuliza mtu yoyote vipi Aziz Ki arudi, ukimsikia mtu anakwambia hapana, kichwani mwake huyo kutakuwa kumejaa wadudu. Ukiangalia tokea aondoke Stephane Aziz Ki na baadhi ya wachezaji wengi kwenye klabu yetu ya Yanga, kuna emotion fulani imepungua. Kuna baadhi ya vitu haviendi sawa. Sasa hivi zikitokea faulo mbalimbali tunaanza kuwaza anapiga nani pale? Anapiga nani? Mwisho Mungu si Asumani akatuletea Allan Okello. Kwa nadhani sasa Stephane Aziz Ki ikitokea kama atarejea kwenye viunga vya Jangwani, sisi mashabiki pamoja na viongozi wote wa matawi na wanayanga wote tutampokea kwa shangwe na vigelegele. Ni mchezaji ambaye ni superstar, ana uwezo mkubwa, na pili ni shemeji yetu. Tunahitaji Hamisa Mobetto ajitahidi sana kujiachia, tupate mbegu moja kutoka Burkina Faso. Aache kubanabana, abebe mimba sasa hivi bwana.
Bwana James Akaminko pamoja na Idi Selemani Nado ni miongoni mwa wachezaji wanaotajwa sana kujiunga na klabu ya soka ya Young Africans. Mko tayari kuwapokea?
Sisi kama wanayanga kazi yetu ni kusapoti jitihada za viongozi wetu. Ikitokea Engineer Hersi akatuletea hata Loemba akasema huyu wa kwenu mchukueni, anakuja kucheza kwenye klabu yenu, hata alete Loemba, amlete Libasse Gwe, bwana huyu mimi nimeona anafaa kuichezea klabu ya Yanga kutokana na matakwa ya kocha wenu. Sisi mashabiki kazi yetu ni kupokea na kusapoti. Kazi ya mshabiki sio kusema huyu hapana, huyu vipi. Ukiambiwa umlete mchezaji afu mnamlipa asubuhi, mchana, jioni, unaweza kufanya hilo tukio? Tuache mambo ya kuanza kuchambua. Haiwezekani leo hii uje kumfundisha eti Pacome jinsi ya kufunga mpira. Bado nakaga sana majukwaani. Pacome angepiga hivi. Vitu ambavyo nonsense. Kwa hiyo sisi kama mashabiki, mchezaji yoyote atakayeona engineer anamleta Yanga na anafaa kucheza kwenye klabu yetu, sisi kama mashabiki tutampokea kwa mikono miwili. Hatuna uwezo wa kupinga. Huyu kajaje, huyu kafanya nini? Mpango huo sasa hivi sisi hatuna. Sisi kazi yetu ni kushangilia timu yetu na kuikosoa timu yote pinzani na kuizomea uwanjani inapokutana na timu yetu. Kazi yetu ni kusapoti, kununua vitu ambavyo original vya klabu yetu, kwenda viwanjani na kulipia ada zetu za wanachama za kila mwaka. Lengo na mazumuni kuweza na sisi kuchangia klabu yetu ili mafanikio mbalimbali, na sisi kama mashabiki na wanachama tuwe tumeweza kufanya jambo kwa ajili ya klabu yetu. Kwa hiyo watakachokiamua uongozi, watakayemleta yoyote tunampokea kwa mikono miwili. Hata ukiwa wewe kuja kwetu tunakupokea pia.
Bwana, vipi bwana, tarehe 12 ni dhahiri mnakwenda kucheza.
Wengine hatujua wako wapi. Lakini unafungua macho Morogoro unamwona Max Nzengeli. Unafungua macho Iringa unamwona Max Nzengeli. Unafungua macho siku ni wachezaji wetu, mpumzike. Tuna mechi ngumu. Tumegewa mwezi huu mmoja. Wallace Karia, rais wa TFF. Muda wa kuanza kuwalaumu TFF na bodi ya ligi, huo muda si atakaa tukafanya hata siku hiyo moja, kwa sababu chama cha mpira kinaongozwa na rais mwenye weledi sana kichwani na bodi yake ya ligi. Sioni kama kuna mahala yoyote ambao wanakosea kwenye baadhi ya kupanga baadhi ya mambo yao. Tujipange sisi wenyewe wenye timu zetu. Baada ya hapo tusianze kuwalaumu bodi ya ligi na TFF. Tunaanza wenyewe masiala masiala hapa. Mabonanza haya naona mechi tafu zinachezwa. Imetokea kavunjwa mtu. Mimi bwana naweza nikasema niwapongeze uongozi wa Simba kwa kuwahamasisha wachezaji wao na kuwakataza wasishiriki kwenye mabonanza ya aina yoyote. Wale jamaa wameanza kunitisha. Wamejipanga kweli kwa kuelekea misimu ijayo, wanamaanisha. Kwa nini wataki washiriki matamasha wachezaji wao? Kwa sababu wameshaona wamekaa misimu takribani mitano anatawala Yanga, hawataki hizo mambo. Unakwenda sasa hivi mchezaji wa Yanga eti ana ukaribu mkubwa na shabiki wa Simba tena wa ndani ambaye anaweza kupa chochote akakugusa akaja katokea madhara siku zijazo. Ni kitu ambacho hakifai. Simba na Yanga hatuna ujamaa. Na ndio maana ule umoja wa mashabiki sio vilabu va Taifa Stars, sijui influencers ya sports ya Taifa Stars sijui ile pale ile ambayo wanasema muunganika Simba Yanga Azamu, Yanga hawataki. Simba na Yanga hatuna umoja huo. Inapotokea ni swala la mpira, kila mmoja anapambana kwenye mpango wake, kwenye njia zake. Kwa hiyo inapotokea swala la hizi timu zikivaa huku nyekundu huku njano, pale inakuwa vita ya uwanjani. Nje ya uwanja kila mmoja atakutana na mwenzake mpango wake huko.
Lakini swala la football libaki kuwa football na swala la mambo binafsi libaki kuwa la mambo binafsi. Binafsi ambao wanaolalamika sio ni na nini, watajua wenyewe na maisha yao. Kama hao na matamasha yao, wadini na mambo yao hao hao. Manake kila mtu ikitokea limemkuta tatizo, kila mmoja dini na nani na rafiki yake. Kwa hiyo mimi ambaye sio rafiki yako nimekuta janga nataka kuongea, niache. Hivi Afrika Mashariki na Kati inamuimba Star Boy ni nani? Kwa manake Engineer Hersi ana IQ kubwa sana kwenye football. Ana ushawishi kwenye kila mchezaji ambaye anakwenda kukutana naye, ana uwezo wa kumshawishi na kumuingiza kwenye mfumo wake. Yaani engineer mfumo wake kwa sisi vijana wa kileo ni sawasawa na mwanaume ambaye ana uwezo mkubwa sana, hata ukimwacha na mwanamke wako ni tatizo. Maneno yake mawili anaweza akamchukua mwanamke wako akaondoka naye. Kwa hiyo Engineer Hersi ana huo ushawishi, ana huo uwezo. Ukiangalia kwenye mantiki moja ama mbili, lengo na mazumuni, tunahitaji kuona klabu yetu inakwenda kwenye mafanikio makubwa kuanzia ndani mpaka barani Afrika.
Kuna ambao wanaamini kumtumia kocha kufanya usajili ni jambo zuri kwa sababu yeye ndo anaamua amweke nani na amwache nje nani. Pengine kwa upande wako, matumizi ya kocha kutumika kama ni sehemu ya usajili ni bora?
Hakuna sajili yoyote duniani inayoweza kusajiliwa bila benchi la ufundi kuweza kushiriki kwenye hatua moja ama nyingine. Nadhani sasa hivi uongozi ambao tulikuwa nao madarakani ni uongozi ambao unaojitambua mpaka umeamua kuwachukua benchi la ufundi na kamiti yake, wanakaa pamoja kujadiliana lengo na mazumuni ili tuweze kukaa katika system ya kueleweka. Kwa hiyo nadhani Engineer Hersi yeye mwenyewe anaingia ndani in deep, lakini kwa ushirikiano mkubwa wa benchi lake la ufundi.
Kizenga, pengine msimu huu kwa namna ambavyo sajili zimefanyika, tutarajie dhidi ya Yanga kutengeneza kikosi mnajenga timu kwa maana hiyo.
Yanga kuna maeneo yanahitaji maboresho, ila kuna maeneo mengine pia yanahitaji kufumba macho. Yaani kufumba macho manake ukimuua nyani usimwangalie usoni, kwa sababu akiwa anakuchekea ni tatizo. Sehemu ya kwanza kabisa sugu kwenye klabu yetu, tokea aondoke Fiston Kalala Mayele, tumeshindwa kupata namba 9 striker mwenye njaa ya magoli ambaye anaweza kufanya kitu pale mbele. Hilo la kwanza. Tukiangalia vile vile baada ya kuondoka Khalid Aucho, tumeshindwa kupata typical number 6 ambayo ina uwezo wa kukutana na bato na timu ya aina yoyote Afrika, lengo na mazumuni ili timu yetu iweze kuunda shape nzuri. Unaambiwa kwanza before, kabla ya kuweza kusogea mbele, huwaga tunaanziaga huku nyuma. Nyuma huku sina shaka nako. Kuna Djigui Diarra hapa kati, beki zake na beki ya 2 na 3 sina shaka nazo. Lakini kuanzia katikati kwenda mbele tunahitaji maboresho makubwa sana. Namba 6, namba 8, namba 10, winga huku na namba 9. Tunahitaji tupate watu ambao ikiwezekana kila namba tuwe na watu wawili wawili ambao wote uwezo wao uwe wa kufanana ama wa kuzidiana, lakini hawa watu tuhakikishe wanaweza kupancho na National Ahly, wanaweza kupancho na viungo wote wanaokutana nao zile Mamelodi Sundowns, yani Afrika kwenye klabu bingwa Afrika. Tuhakikishe na sisi tukienda kwenye mechi mbalimbali tuonekane na sisi tuna uhai. Ni aibu sana katika ligi ya Tanzania kila msimu tunachekana Simba na Yanga. Oh, mimi nimeishia robo finali, oh umeishia makundi. Haileti mantiki. Tutengeneze timu ambazo zitakwenda kushindana, zitakwenda kufanya mageuzi Afrika kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika. Kwenye mashindano ya ndani kila mmoja ana nguvu, ana pawa yake. Hapa sasa kwenye level hii kila mmoja anajua jinsi gani ya kupambana na kucheza. Ila kimataifa tuko chini sana. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wangu tuhakikishe msimu huu naomba mtusajilie timu ambayo itakayokuwa ngumu sana kwenye kupambana. Nadhani kwenye hili mimi ni mkabidhi Engineer Hersi kupitia.